Agenda ya kwanza ya maombi ni kuomba toba. Ni kuomba toba. Hii ni agenda ya kwanza sana ya maombi na ni agenda ya ufunguo. Ni agenda ya ufunguo. Ni agenda iliyo ya muhimu sana na ni agenda ya ufunguo. Kitabu cha Mathayo mlango wa 4 ule mstari wa 17. Mathayo mlango wa 4:17 anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hebu sema tubuni. Kanisa, Bwana asifiwe. Hapa ni Yesu wakati anaanza kuhubiri, alianza kwa kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na lile neno tubuni ambalo limetumika pale, neno kutubu au toba, maana yake ni kubadilisha msimamo wa ndani na kwenda uelekeo mwingine unaompendeza Mungu. Ni kubadilisha msimamo wa ndani na kwenda uelekeo mwingine unaompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema toba, tunazungumza juu ya kubadilisha msimamo, kubadilisha msimamo wako wa ndani na kwenda uelekeo mwingine ambao unampendeza Mungu. Na hapa ndipo tunaposema toba na maombi ya toba. Maombi ya toba ni maombi ambayo yamebeba toba ndani yake. Tunaposema maombi ya toba, maana yake yamebeba toba. Maombi ya uponyaji yamebeba uponyaji. Maombi ya ulinzi yamebeba ulinzi. Kwa hiyo tunaposema maombi ya toba, maana yake toba imebebwa kwenye hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Badiliko, mtu umeamua kubadilisha msimamo wako na umeamua kuutafuta uso wa Mungu kwa kwenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana, kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho ni ufunguo kwa ajili ya kumwona Mungu katika maisha yetu ni toba. Toba ni ufunguo ambao utatusaidia kufungua hata maombi mengine ambayo tutaendelea kuomba. Tutamuona Mungu maadamu tutaendelea kusimama katika toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu anapotubu maana yake kuna mlango mpya unafunguliwa, kuna ukurasa unafunguliwa katika maisha yake, lakini kuna mambo, kuna maisha mapya yanatokea kwa mtu anapotubu. Na pia unapotubu mbele za Mungu, vile ambavyo Mungu amekukusudia na vile ambavyo Mungu anataka kufanya kwako, toba ni ufunguo wa kufungua mlango wa Mungu kukupigania na kukutetea. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na ndio maana usitembee ukiwa unajiamini ya kwamba mimi sina dhambi. Usitembee ukiwa unatembea kwamba wewe ni mtakatifu. Hakuna aliyekamilika, hakuna aliye mtakatifu. Unahitaji kutembea katika toba. Aliye mtakatifu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane kama tunaenda pamoja.